Lakini pia kuna propaganda hii ya kuja kutuambia kwamba kutuambia kwamba Chadema ni chama cha Wakristo. Nazungumza na hii iwe recorded kabisa. Mimi ni Muislamu, lakini nawaambia Chadema sio chama cha Kikristo wala Chadema sio chama cha Kiislamu, kwa sababu ndani ya Chadema hatusilimishi wala ndani ya Chadema hatubatizi, isipokuwa ndani ya Chadema tunaondoa fikra mbovu za mioshi ya mienge katika vichwa vya Watanzania. Hii ndio kazi ya Chadema. Lakini kazi nyingine ya Chadema ni kukuyashajiisha wewe mwananchi upate kujua hali halisi ya maisha yako uliyokuwa nayo. Hapa tulipo, kutokana na ugumu wa maisha sasa hivi, hajulikani mzee nani, hajulikani kijana nani, wote sura zimesawijika. Ile as-sakina, kusoma Qur'ani, Mungu anasema min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha waja'alna bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatan liqaumin yatafakkarun. Katika dalili za uungu wake Mwenyezi Mungu ni kukumbieni wake zenu, lengo kipatikane kitu kinachoitwa as-sakina, utulivu. Leo wanawake wanafanya kazi ngumu kuliko kazi wanazofanya wanaume. Tumekwenda Pangani, tumekuta katika mradi wa barabara wanawake wanapiga kokoto. Inafikia pahala hata utulivu ndani ya nyumba hakuna. Mwanamke apige kokoto, huo mkono unakuwaje? Inafikia pahala usiku ukimwambia mke wangu hebu nipapase mkono, mgongo, kono limejaa michacha kana kupiga msasa. Haya ndo maisha gani haya? Sura zimesawijika hapa. Watoto wa Tanga, si tunajua Tanga ni mji wa mapenzi jamani. Mtu akikutizama hata kwa jicho unajua niko Tanga. Lakini watu wamepigika kimaisha. Mwanamke akikutizama kaa anapiga chafya, akicheka kaa anataka kukusomea. Maisha gani haya? Tuacheni jamani kuikumbatia CCM, tuingie tufanye mabadiliko ya kweli, tuunge mkono chama dume, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kuweza kuiondoa CCM. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu uweze kuzungumza na wakazi wa Tanga. Tutakuja wakati mwingine na Mheshimiwa Rema inshallah. People.
Niko njaa siwezi karanga, uwe hai shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala.
Asante sana Shehe Kadogo bwana ana vijembe vikali vikali fulani hivi, kwamba kono limekuwaje? Kono la mama limekuwaje kaka? Limekuwa na mishanga kama msasa. Hapana. Ndugu zangu wa Tanga, kwanza niwaombe radhi, nimechelewa kwa sababu kwa kweli nilitua na hakika wenzangu waliwaambia na mkutano mwingine Pongwe, tukalazimika kugawana, angalau Pongwe apate kidogo.